Mjaluo, mimi ni Mluhya. Sasa mimi nataka kuambia Wakenya tutaungana sisi, maneno ya matanga ya mtoto wetu, si mnajua alikosa kutangaza Raila mara mbili, ati sasa huyo mtu ni mubaya zaidi, ati mpaka mmeanza kuombea ule alitangaza ule Addis Ababa ati pia akufe. Kama nyinyi mko na kibahati mbaya, mko na kibahati mbaya, enda mtafuteni maombi ndio mkuje kushinda urais, lakini urais hamtaona. Sisi ndio tutaongoza, alafu tuwapee kidogo, tuwatupie tupie, at least muonje uongozi kidogo, lakini maneno ya kutuletea shida matanga, mtu asijaribu kukuja. Asanteni.
Haya. Asante sana Mr. Speaker. Almost Jakababa, 1 hour. Tushapewa warning, tusipatikane kwa matanga Chebukati, umesikia? So, hata sisi hatungekuja na hatutakuja pia, si hata nyie mkuja kwa Ogolla. So Mr. Speaker, mimi nitaenda kwa mada direct. Oh, mimi yangu itakuwa tofauti na venye watu wameongea wote. Mr. Speaker, sasa hivi nasikia watu wanaongea mambo ya Gema. Mr. Speaker, hawa watu wa siasa kuna venye wanatupimanga, na hawa watu ni wajanja na wamepata sisi wapiga kura sisi ni wajinga kabisa kabisa. Wakaona sisi ni wajinga na sisi ni watu wa kupimwa akili, tutafanya hivi na hivi na hivi, tuwadanganye. Ikifika wakati wa kuvote tuone tuwadanganye, watupigie kura. Usiniambie hapa ati Raila Amolo Odinga, Rigathi Gachagua waelewani. Hiyo ni uongo. Hao jamaa wanaongea, sisi ndio wajinga. Hao jamaa wanaongea usiku. Wajinga ni sisi. Nani alijua Raila ataungana na Ruto? Hakuna. Nani alijua Raila ataungana na Kibaki? Hakuna. Nani alijua Raila Amolo Odinga ataongea na Uhuru? Hata 2027 mwenye atakuwa hapo ataongea na yeye. Mr. Speaker, oh, ground sio mzuri na watu wanaumia.